Na mtazamaji wa Ayoma TV, ni Jumatatu nyingine tena nikikukaribisha kuyapambazua magazeti ya siku ya leo ya Jumatatu, ambapo magazeti ya michezo yameripoti vichwa tofauti tofauti, na nipo hapa kukuletea kurasa za mbele kabisa za magazeti ujue kipi kimejiri katika magazeti hayo. Nipo na wadau katika meza ya magazeti na tayari washakamata magazeti yao. Atakwenda kutuambia mdau kakamata gazeti gani katika mkono wake na limeripoti kipi hasa katika kurasa yake ya mbele. Mkubwa, habari za asubuhi.
Sawa bwana, mambo vipi?
Salama kabisa. Ni majira asubuhi, upo katika meza ya magazeti na una gazeti mkononi. Ni gazeti la aina gani ulokamata mkononi kwako?
Ni champion.
E bwana, gazeti la Champion ligeuze mbele kidogo kwenye kamera ili watu wapate kuiona.
Hilo hapo.
Naam, gazeti la Champion lenyewe linaripoti kwamba mziki wa Simba mpya usipime, lakini Mo Dewji hataki masiara, heshima itarudi msimu ujao, jiandaeni kuteseka. Lakini na habari pia inayogusia upande wa pili, Nabi kumvuta beki Mkongo, huku tukiona picha ya mchezaji wa Coastal Union, huyu anafahamika kwa jina la Pasco Kitenge, mchezaji ambaye anatumikia klabu ya Coastal Union. E bana, mziki wa Simba huu, mziki mpya wa Simba usipime ni mziki upi? Picha ya mbele tunauona muona Moses Phiri.
Kwa ujumla nafikiri wanazungumzia kikosi kinachokuja kipya ambapo tayari washaanza kumsajili huyu jamaa. Kwa bado wengine watakuja majembe mengine makali. Ndio nafikiri mziki wanaozungumzia huo. Kija kuchanganya na wao kina Sako nini itakuwa balaa.
Jana mmemuaga Bwalya na amecheza mechi yake ya mwisho katika uwanja wa Mkapa, lakini sajili pekee ambayo mpaka sasa hivi Simba inafahamika ni ya Moses Phiri. Huu mziki mpya ambao anauzungumzia hapa ni mziki wa aina gani? Aliyakuwa tunajua mchezaji mpaka sasa hivi aliyopo ambaye ametambulishwa na timu ni Moses Phiri peke yake na Bwalya anaondoka.
Na usajili ndo unaanza, sio kwamba dirisha yenyewe halijafunguliwa bado, usajili ndo unaanza. Sasa kipindi watakapochoka kufungua dirisha za usajili tayari watu washasainishwa, watakuwa washasainishwa wengi tu. Kwa hiyo dirisha la usajili ndo linaanza sasa.
Lakini katika gazeti hili la Championi kuna habari ambayo ipo katika mkono wa kushoto wa gazeti inasema kwamba Kambole aomba jezi namba 7 Yanga. Tunajua pia upande wa pili na wenyewe wamemtambulisha mchezaji wao Kambole, na ni moja kati ya wachezaji machachari sana ambao wanakuja kuongeza kitu Yanga. Ili wewe kama mdau wa michezo unalizungumziaje?
Au Kambole galasa tu hilo. Kambole galasa hilo.
Kwa nini Kambole ni garasa lakini Moses Phiri umempaka paka mafuta?
Takwimu zinaongea. Sasa mtu ana misimu mitatu ana goli mbili, unasema kuna mtu bado.
Ana?
Ana misimu mitatu kule Afrika Kusini ana goli mbili.
Lakini wanaangalia performance yake katika mechi ipoje?
Mechi ipi?
Hizo alizocheza huko South.
Sasa ukiona hivyo hamna kitu, ukiona kabenchi unajua hamna kitu.
Lakini Yanga ndo amemsajili.
Ndio hivyo sasa nakwambia hilo gelasa mtu kaliwa pale.
Kwa hiyo unawaambiaje Yanga kusajili Kambole katika klabu yao? Wamekosea? Unahisi kama wamekosea?
Sana tu.
Ulifikiri pale alikuwa anatakiwa aje nani ambaye anaweza kuwa mbadala wa Mayele?
Watafute mtu ambaye yuko kwenye moto.
Yupi huyo?
Sasa si bora wangemwacha tu huyo Makambo.
Huyo wa kwenye moto ambaye wewe unamfahamu, wasaidie ili wamchukue, wamsajili.
Si bora wangemsajili hata Kagere tu ambaye ana magoli 7.
Yaani wamchukue Kagere. Magoli 7.
Bana magoli 7 basi mpaka sasa hivi. Sasa na goli 2 wa nini?
Na mtazamaji wa Ayoma TV, tukiachana na gazeti la Championi, naye mdau hapa amekamata gazeti la manjano njano. Sijajua ni gazeti la aina gani, lakini atatuambia. Habari za asubuhi.
Bwana nzuri kabisa bwana.
Kwema.
Ah, kwema kabisa.
Naona umekamata gazeti lakini limenakishiwa na kijani na njano. Kwa nini gazeti la kijani na njano na ni gazeti gani?
Ah, hili limeandikwa Jangwani.
Ndio, linaripoti kipi?
Hili linaripoti Makambo Moroko bye bye Yanga.
Ehe.
Jeuri ya pesa inaongea, mapokezi mazito ya Azizi Ki.
Ndio.
Yanga yamtajia dau nono Msuva apagawa.
Hatari.
Hatari kabisa, hatari. Hii kitu hatari, atazimia mtu mwaka huu. Viti vitang'oka. Vitang'oka.
Viti vitang'oka.
Vitang'oka Lupaso.
Vinang'okea wapi hivyo viti jamani?
Ah, si magoli yatakuwa mengi. Hata nusu saa mtu kala tatu. Kwani wale tuliwafunga baka wakang'oa viti.
Sasa magoli yanasababisha viti kung'oka? Lini hiyo, lini?
Ah, matokeo yake wanasema oh, mkono mkono mkono. Ile kitambo kaweka kakandamiza ndani nyavuni.
Mapokezi mazito ya Azizi Ki. Kwani Azizi Ki mmeshamtambulisha wananchi?
Bado kumtambulisha tupo katika
Lakini haya mapokezi wanaozungumzia Jangwani mapokezi ya aina gani?
wakati dirisha ikishafunguliwa si itabidi apande ndege aje Tanzania, ndio tunaenda kumchukua airport mwanetu hapo kama kawaida yetu.
Lakini Wapinzani wanasema mnapiga nao picha, isitoshe Azizi Ki akatua upande wa pili.
Sawa, inawezekana, ila sisi tunaongea kwa vitendo, hatuna maneno miaka hii. Sisi tunaongea kwa vitendo. Wakati utaongea ukifika.
Kambole tayari kashatambulishwa ni mchezaji wa Yanga rasmi. Unamzungumziaje kiwango chake?
Yule ni mchezaji mkubwa. Yaani kuto kufunga Afrika Kusini usifananishe hapa. Hata yeye alivyokuja na Kisinda aliambiwa wacheza muziki. Hata wa mwisho wao wakawa wanamtaka vile vile. Kwa hiyo mpira anaweza game kaukataa huku kukubali huku. Yote yanawezekana kwenye mpira.
Moses Phiri katua Simba.
Kisha kuja akakabika, hajafunga lolote, hajafunga hata goli. Alikuwa wa kawaida tu.
Lakini alishawahi kusumbua safu ya ulinzi ya Yanga, unakumbuka?
Alishawahi kusumbua nyuma tu sasa hivi. Alisumbua nyuma tu sasa hivi.
Unahisi kama Simba sajili hii ya Moses Phiri ni kama vile wameakanyaga?
Hiyo bahati nasibu. Tunabahatisha. Anaweza akawini au akafeli hapa.
Lakini Makambo Morocco bye bye. Unazungumziaje ili wachezaji hawa kuhusishwa na tetesi za kuondoka katika klabu ya Yanga?
Hii mimi silalamiki sana kwa sababu ni mipango ya kocha na management nzima ya klabu ya Yanga. Wameona kwa muda waliokuwepo, tumeangalia mchango wao, kwa sasa inabidi watupishe waingie wengine, watuingize maingizo mapya.
Morocco kama sikosei ametumikia klabu ya Yanga kama msimu mmoja hivi. Lakini kiwango alichokionyesha kwenu ninyi wadau wa soka na mashabiki wa Yanga, mnaona anastahili kubaki au kuondoka?
Anastahili kuondoka.
Kwa nini anastahili kuondoka Morocco?
Tumuelewi.
Lakini yule aliingia kama mbadala wa Tuisila pale na mlisema anafanya vizuri. Kwa nini sasa hivi mwisho mnasema
Hajakava nafasi ya Kisinda? Hajakava kabisa.
Vipi, hajaweza kukodi basi alilokuwa na rekodi Tuisila, au kwamba gari lake ni kwamba linawahi kuishiwa mafuta?
Hajaweza. Gari lake linakata upepo mapema.
Hiyo ndo sababu ya Yanga kumuondosha pale.
Mpira hapo anapewa mpira wa move na wewe kushinda. Jave anafinya anarudisha nyuma. Hata cha jana kuweka Eda ndani kule. Yeye anarudisha mpira nyuma.
Wewe sasa kama ukipewa nafasi ya uongozi bana, anaondoka Morocco. Toa nafasi ya mchezaji atakayokwenda kukaa na nafasi yake.
Wa ndani wa nje?
Wa ndani.
Wa ndani. Yaani kwa wachezaji wa ndani Mkane anakava nafasi ya Morocco.
Unasema nani?
Nani yule Dennis Mkane.
Ankane yupo tayari kwenye klabu na hitaji mchezaji ambao wewe ukipewa sajili, yani usajili kutoka timu tofauti au vilabu tofauti vya NBC ambavyo unahitaji sasa mbadala wa Morocco.
Anakuja pale yani Simon Msuva ndo anaenda kukava nafasi ya Morocco sasa hivi.
Msuva mnamtaka Yanga.
Tunamtaka.
Bana, hawa ni wadau wa michezo wakizungumza magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu maridhawa kabisa, watu wakiwa wamerejea katika sehemu zao za mihangaiko. Ayoma imefika katika moja ya meza ya magazeti kukuhabarisha vichwa vya habari ambavyo vimeripoti katika magazeti tofauti tofauti ya siku ya leo. Ulikuwa nami Jafi wa Mipango nikikuletea sura za mbele za magazeti ya siku ya leo, lakini nyuma kamera alikuwa ni Augusto Sabibu akiseti mipango kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora. Nikusii uendelee kusalia katika chaneli yako pendwa ya Ayoma Media on YouTube, lakini Ayoma TV on Instagram, ukishare, kulike na kusubscribe katika chaneli yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa.